Mimi niko kwa Abduli huku ndo nimekuja kumsikilizia hapa nini kwa kupiga pigania hadithi. Wewe dada, wewe nani? Vipi? Ngoja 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 kwa mtu naongea naye kidogo. Subiri kwanza, subiri. Kuna mtu mmoja naongea naye, kuna sister yangu mmoja naongea naye. Samahani kwa kukusimamisha. Ila niko na maongezi na wewe kidogo tu.
Sawa, ongea na kusikiliza.
Wewe hapa ni mwenyeji sana?
Ndio.
Okay. Mimi ni mgeni. Nakaa hapo kwa kina Abduli. Nimefika hapa mara moja kwa kina Abduli kumsalimia. Nimekuja mara moja tuna nitaondoka. Ila nina ombi kidogo ya kuzungumza nawe.
Ongea na kusikiliza.
Kwanza wewe ni mzuri. Hivyo unajua?
Sijui.
Hawezi kukwambia. Maana kwa wivu tu wenyewe binafsi au tu husda za kukwambia wewe mzuri, unaona kama utajisikia na kulinga, lakini wewe ni mzuri sana. Mimi moyo wangu nakupenda. Japokuwa ni ghafla sana kwa mwanaume kumwambia mwanamke eti ghafla tu mmekutana unampenda. Lakini dhumuni na nia ili wasipate kupita watu hapa kati wakaona da kwamba wakakutamani tena wakakupenda na mimi nikawa form hiyo. Naomba nipe nafasi ya mahusiano yako. Nafasi ya penzi lako. Tutengeneze penzi bora mimi na wewe. Najua kwamba ni mapema na haiwezekani tu mwanamke ukimwambia leo leo akakukubalia nini, lakini penzi bora hutengenezwa na mioyo bora. Ushanielewa eh? Huu moyo wangu umesema kwako. Na wewe nikikuangalia ni una akili na umepevuka kiakili. Kwa nini tusinene haya na kutengeneza penzi, alafu hata mahusiano kukutana kimwili kufanyaje ni siku nyingine. Lakini leo tutengeneze penzi letu kwanza. Tukubaliane mimi na wewe kwamba okay sawa, nimekubali, lakini sasa tunaweza kutengeneza taratibu na kunifahamu na mimi kukufahamu vizuri.
Sawa, nimekuelewa.
Okay, nashukuru kwa kunielewa. Ila naomba ufanyie kazi haya nilokuambia. Samahani kwamba kama nikihitaji namba. Okay, asante. Nikusave nani?
Stella.
Stella. Una jina zuri sana. Na kupigia mwisho
Piga muda wote ila kuanzia saa 2.
kuanzia saa 2. Okay, Stella. Asante.
Sawa, bye.
Asante kwa kunikubalia.
Hivi love. Wewe ukiwa na mpenzi utafurahi?
Sitafurahi mpaka nimalize elimu yangu na mapenzi yatakuja. Nikiwa na kazi yangu, nikiwa na maisha yangu na mapenzi yatakuja. Lakini kwa sasa hivi bado.
Sawa.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail baada ya mlio wa beep au namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail baada ya mlio wa beep au kujaribu tena. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
Halo.
Vipi?
Safi, ulikuwa wapi?
Mbona yuko hapo tu?
Muda wote nakupigia mara mbili mara tatu upokei simu.
Labda ni mtandao, sijaona miss call, sijaona chochote mpenzi wangu.
Mimi nilijua tu kama litatokea.
Mimi tena rafiki Stella.
Ah. Ona sasa amekata. Sijamaliza kuongea anakata. Sasa ndo nini? Ndio nipo nyumbani hapa anifanyie hivi. Je, nikienda kukaa kwake? Ah. Shida hizi.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail baada ya mlio wa beep. Au namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie.
Tayari kashazima tena simu. Sasa ndo nini hivi? Ah. Ah.
Wewe Stella. Hebu njoo. Hiyo tabia imeanza lini ya kunisalimia kuna tembea? Hujui kama ni shangazi yako? Tena sio shangazi baki. Nimezaliwa na baba yako tumbo moja, baba mmoja mama mmoja. Leo hii unanisalimia huku unatembea. Hivi unajielewa kweli wewe? Au kuna mtu anakushika masikio, si ndio? Kuwa makini, wewe anayekushika masikio anakupoteza. Na kaa ukijua hii ni dunia tu. Tena imejaa mambo kibao, mazuri na mabaya. Kuwa makini Stella, nitabaki kuwa shangazi yako tu. Umeelewa? Na wewe uonaye huyu anayekupa kiburi. Daku inachemba.
Karibu.
Asante. Nimekuja Stella, lakini una wasiwasi pia.
Hamna, kuwa na amani tu, mama hayupo.
Okay, sawa. Ehe. Nini tatizo? Nimekuja kusikiliza.
Kwa nini simu zangu ulikuwa upokei?
Ya, ni kweli. Na nilikwambia kama siku ya kwanza au ya pili au ya tatu tulivyokutana, nilikwambia kwamba mimi kazi yangu ni kazi gani. Mimi ni program manager wa vipindi pale kazini kwetu. Sasa nikiwa nazungumzia vitu kama hivyo, lazima niwe attention sana na vipindi pindi vinavyoruka. Sasa simu zingine ika pembeni, tunaingia sisi kama sisi.
Ndio unakosa hata muda wa kunitafuta. Nilikuwa nataka kuambia hivi, mimi na wewe mapenzi basi.